Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadh Rashid. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Naibu kiongozi mkuu wa chama tawala nchini Uturuki AKP Numan Kurtulmus ameliambia shirika la habari la CNN linalorusha matangazo yake kwa lugha ya Kituruki kuwa nchi za magharibi zinaitumia Ukraine kufanya vita dhidi ya Urusi na zimefikia hatua kuhujumu diplomasia ya Uturuki iliyotaka majadiliano ili kumaliza vita vinavyoendelea. Vita hivi si kati ya Urusi na Ukraine, ni vita kati ya Urusi na Magharibi, Kurtulmus aliambia CNN na kuongeza kuwa Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya zinaendeleza mzozo uliopo kwa kuunga mkono Ukraine. Kulingana na Kurtulmus, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alipanga kuwakutanisha Putin na ZELENSKY ili kutia saini makubaliano ya kusitisha vita, ila kuna watu ambao hawakutaka hilo kutokea. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Ukraine, Kiev ilipokea ujumbe mnamo mwezi Aprili kwamba nchi za magharibi hazifurahishwi na mkataba wa amani na Urusi, jambo ambalo lilimtia moyo rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY na kuvunja mazungumzo ya amani ya Istanbul. Duru zinaashiria kuwa aliyeongoza juhudi za kuvunja mazungumzo hayo ya amani ya Istanbul ni aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson. Naibu kiongozi mkuu wa chama tawala cha Uturuki ameongeza kuwa kulikuwa na maendeleo katika masuala fulani na tulikuwa katika hatua za mwisho za kumaliza mzozo, lakini ghafla tukaona vita vikishika kasi tena. Tunachotaka ni kumaliza vita, ila kuna watu hawataki. Marekani inaona kuongeza muda wa vita ni maslahi kwake, alisema Kurtulmus na kuongeza kuwa usawa wa ulimwengu ulitoweka baada ya kuanguka kwa muungano wa Kisovieti, hivyo ni muhimu sasa kuanzishwa kwa taasisi mpya ya kimataifa ambayo itahakikishia amani ya dunia. Kurtulmus ni naibu mkuu wa chama tawala cha Uturuki AKP tangu mwaka 2018 na kauli zake zinakuja baada ya hivi karibuni Urusi kukubali kuongeza muda wa makubaliano Uturuki ya kusafirisha nafaka kupitia Bahari Nyeusi kwa siku 120 kwa sharti kuwa Ukraini isitumie ukanda wa bahari kuendeleza mashambulizi. Huku hayo akijiri, waziri mkuu wa Georgia Irakli Garibashvili amesema Georgia ingegeuzwa uwanja wa vita endapo upinzani ungefanikiwa kuchukua udhibiti wa nchi hiyo. Waziri mkuu huyo anadai kuwa Kiev ilijaribu kuishinikiza Georgia kujiunga na mzozo wake na Urusi. Katika hotuba yake kwa bunge jana Ijumaa, Irakli alisema na nanukuu, Kiev ilitaka kufungua mlango wa pili dhidi ya Urusi hapa Georgia, na kuongeza kuwa wapinzani wa hapa Georgia ni washirika wa Ukraine. Hebu fikiria kama watu hawa wangekuwa kwenye usukani wa serikali ya Georgia hii leo. Je, kuna mtu yoyote anashaka kwamba safu ya pili ingefunguliwa hapa Georgia na kuitumbukiza nchi yetu kwenye mapambano na Urusi? Mwisho wa kunukuu. Serikali mjini Tbilisi hadi sasa imejizuia kushiriki katika vikwazo vya magharibi vilivyowekwa dhidi ya Urusi juu ya operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine. Mnamo mwezi Aprili, serikali ya Georgia ilisema kwamba haitojiunga na vikwazo vyovyote kwani vinakwenda kinyume na maslahi ya taifa hilo. Muda mfupi baada ya Urusi kuanzisha operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine mwishoni mwa mwezi Februari, katibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa wa Ukraine Alexei Danilov alizitaka nchi kadhaa zikiwemo Japan, Poland, Moldova na Georgia kuishambulia Urusi na kunyakua maeneo ya mpakani kama visiwa vya Kuril na Kaliningrad. Hata na hivyo, mpaka sasa hakuna nchi yoyote iliyotekeleza ombi hilo la Kiev. Wakati hayo akiarifiwa, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Czech Jan Lipavsky amesema kwamba Ukraine inapaswa kufikia makubaliano ya amani na Urusi bila shinikizo kutoka nchi za Magharibi, kwani kwa kufanya hivyo kungemaanisha kwamba Kiev ingejilinda yenyewe na Ulaya kwa ujumla. Katika mahojiano na The Guardian, Jan alisema na nanukuu, hatupaswi kuwa katika hali ambayo tunaiamuru Ukraine, mwisho wa kunukuu. Kulingana na mwanadiplomasia huyo wa Czech, nchi za Magharibi zinapaswa kuendelea kuilinda Kiev kwa sababu mapambano yake dhidi ya Moscow pia yanatulinda. Jan aliapa kwamba Jamhuri ya Czech itaendelea kuiunga mkono Kiev licha yenyewe kuendelea kupitia hali ngumu ya kiuchumi. Maoni ya waziri huyo wa Czech yanakuja wakati ambapo jenerali wa Marekani Mark Milley ameonya kwamba nafasi ya Ukraine kuwashinda wanajeshi wa Urusi ni ndogo. Tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Pyongyang ambapo Korea Kaskazini imejisifu kuwa jaribio lake la kombora la masafa marefu limeundwa kwa zana mpya za masafa marefu, huku ikionya vitisho vya Marekani na washirika wake kwamba zitasababisha kuangamizwa. Katika urushaji wa kombora hilo, kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Kim Jong Un pia alishiriki katika urushaji wa kombora hilo na kusema kuwa urushaji wa makombora hayo ni uzuiaji wa vitisho vya Marekani na washirika wake wa eneo hilo. Jaribio hili litaonyesha Marekani na Korea Kusini na wafuasi wao wengine kwamba mapambano ya kijeshi dhidi yetu ni kujiangamiza na kwamba watalazimika kufikiria upya hekima ya chokochoko zao kwetu, Kim alisema na kuongeza kuwa lazima tuoneshe wazi nia yetu ya dhati katika kulipiza kisasi kwa uendawazimu wa adui zetu na mazoezi yao ya kivita ambayo yanajaribu kuharibu amani na utulivu wa peninsula ya Korea. Mwisho wa kunukuu.
Kulingana na maafisa wa jeshi la Korea Kaskazini waliotajwa na shirika la taifa la utangazaji nchini humo, kombora hilo linakisiwa kuwa kombora la masafa marefu zaidi la Korea Kaskazini linalokadiriwa kuwa na uwezo wa kushambulia bara zima la Marekani. Kufuatia jaribio hilo la Korea Kaskazini, Korea Kusini imeapa kujibu kwa uthabiti vitisho na uchokozi wowote pamoja na kombora la masafa marefu la Korea Kaskazini. Korea Kaskazini mara kwa mara imepinga vikali mazoezi ya kijeshi ya Marekani, Korea Kusini na Japani, ikishutumu nchi hizo kwa maandalizi ya kuivamia. Kujibu uchokozi huo, Korea Kaskazini imerusha mamia ya makombora na roketi katika wiki za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na makombora mawili ya masafa marefu kwa mwezi huu pekee. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.